Vingi. Niwaeleze jinsi ambavyo CCM imekuwa ikijipanga kila uchaguzi mkuu na kuibuka mshindi, na niwape siri kwa nini vyama vya upinzani vya Tanzania vimekwisha dorora na vimepoteza mwelekeo, lakini badala ya kuhangaika kufufua vyama, sasa wanaendelea kuwasiliana na wale ambao haitakii Tanzania mema, kuchafua taswira ya Tanzania katika uso wa dunia. Atadua ajo kinyor Selela, kinyor Maa, kinyor enkata nalulung'a, kinyorri naleng. Ndugu yangu Kisioki Moitiko, ntooki ntapi olayanyiti. Enkaji eyio olosho le Selela, aji Christopher Ole Sendeka, nanu oshi ilo. Tenelimu ntoyie ntu aikata adol olaa papa nanu ilo. Amajo ake anake ore atii orbunge naipoto Selela naipoto Mpaashe esiana nkolong'i esiana. Naisho Enkai matabau taata adol intae. Katibu wa mkoa, nianze kwa niaba yako kuwashukuru sana waimbaji wa kwaya zote. Wananchi wa Selela ni waimbaji wazuri, lakini tumekuja Selela kimsingi, nataka wananchi wajue tunalazimika kusema tu kwa sababu tuko kwenye kampeni, lakini wasanii wote na vikundi vyote vimekwisha maliza kampeni na kutuhakikishia kwamba Selela ni ngome ya CCM. Katibu wa wilaya, kama ungekuwa unajua maneno aliyosema wazee, vijana, wanawake, maana yake kazi hapa si kumwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan wala kumwombea kura mgombea ubunge ndugu Isaac Joseph Kapiano wala kumwombea kura Ole Moitiko Kisioki. Hapana. Kazi hapa ni kuwakumbusha watu hawa siku ya kupiga kura, namna ya kupiga kura, maana chaguo lao la urais sio mwingine bali ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Chaguo lao la ubunge si mwingine ni Isaac Joseph Kapiano. Chaguo lao la udiwani sio mwingine ni Kisioki Ole Moitiko. Na wote wanatoka CCM. Na hakika kuwauliza, nilikuwa nawaita wengine hapa, nani anagombea ubunge kwa tiketi ya upinzani? Wanasema Migielo, hawajui. Nikamwambia nani anagombea urais kwa tiketi ya vyama vingine? Wakasema Megiolo hatujui, tunamjua Samia tu. Sisi tunajua Samia tu. Tunajua Samia hana mpinzani. Nikauliza udiwani, wakasema Kisioki tu. Kwa hiyo katibu wa mkoa, tuna kazi ndogo sana hapa. Tuna kazi ya kuwakumbusha wana CCM na washabiki wa CCM juu ya namna watakavyofanya kazi yao tarehe 29 ya mwezi wa 10. Lakini kabla sijaenda huko, niruhusu niwapongeze wale wote waliotia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Monduli. Wengine majina hayajarudishwa na kamati kuu, na wengine waliingia kwenye kura za maoni, kura zao au uteuzi au kuteuliwa. Niwapongeze wale wote ambao wamekubali uamuzi wa CCM. Na leo ndugu katibu wa wilaya, mimi nataka nizungumzie jambo hili na niwaambie wanaselela, kueleza mahali nchi ilikotoka hadi tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Niwaeleze jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi ilijipanga kabla ya kuanzisha mfumo wa vyama vingi. Niwaeleze jinsi ambavyo CCM imekuwa ikijipanga kila uchaguzi mkuu na kuibuka.
Mshindi.